Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na somo letu la Madrasatul Hajj, chuo cha hija, na itakuwa ni mada 9 ambayo itakuwa ni mwendelezo wa shuruti za kusihi kwa ibada ya hija, na itakuwa ni sehemu ya pili ambayo itazungumza insha Allah sehemu za kuhirimia. Ndugu zangu Waislamu, nikisema sehemu za kuhirimia, yani almawaqitu almakaniya, sehemu za kuhirimia. Hizi ni sehemu ambazo haddadaha an-nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam liihrami bilhaji wal umra, ni sehemu ambazo ameziainisha na kuziweka mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa ajili ya kuhirimia kwa ibada tukufu ya hija na ya umra. Kutokana hivyo basi, la yajuzu mujawazatuha min ghairi ihram, haitojuzu na haifai mtu yoyote kuziruka au akazipita tu hivi hivi bila ya kuhirimia. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameziainisha na kutaja sehemu tofauti katika hadithi ambayo akipokea Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala waqata Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam li ahli al-madinati an yuhillu min dhi al-Hulayfa wa li ahli ash-Sham al-Juhfa wa li ahli Najd Qarna wa li ahli al-Yamani Yalamlam wa li ahli al-Iraq dhata irq au dhata irq. Naam, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameziainisha sehemu za kuhirimia, akasema watu wanaokuja kutoka Madina Munawwara basi wahirimie sehemu inaitwa Al-Hulaifa. Hao ni watu ambao wanatoka wapi? Al-Madina Al-Munawwara, watahirimia sehemu hiyo ya Al-Hulaifa. Naam. Na watu wanatoka Sham, Suria na sehemu nyingine, hao watahirimia Al-Juhfa, sehemu ambayo yaitwa Al-Juhfa. Wali ahli Najdi Qarna, na watu wa Najdi wao watahirimia katika sehemu ambayo inaitwa Qarna. Wali ahli Yamani, na watu wa Yemen wao vile vile watahirimia katika sehemu ambayo inaitwa Yalamlam, na watu wa Iraq wao watahirimia sehemu ambayo inaitwa Irq. Kwa hivyo ukiziangalia hizi ni sehemu tano: Dhulhulaifa, Aljuhfa, Yalamlam, Dhatu Irqi na Qarnu Almanazil. Tukiangalia kwa haraka haraka, Dhulhulaifa ni watu ambao wanaotoka kama tulivyosema, wanaotoka upande wa Madina Munawwara, sehemu ya Madina, na hata wale ambao wanaopitia katika sehemu hiyo au njia hiyo, ikiwa wamekusudia kutekeleza ibada ya hija au umra. Kwa hivyo ikiwa wamepita njia hiyo, basi watahirimia kama tulivyosema Dhul Hulaifa. Naam. Ama watu wanaotoka Aljuhfa ni watu ambao kama tuseme watu wa Sham hupitia njia hiyo vile vile, kama Misri, nchi za Europa, Al-Maghrib, Morocco na nchi nyingine, hao watapitia au Watahirimia sehemu ambayo inaitwa Aljuhfa. Naam, sehemu ya tatu ni Yalamlam, na hii ni sehemu ambayo wanahirimia watu kutoka Yemen, wanaohirimia watu kutoka Yemen. Kwa hivyo watu kutoka Yemen watahirimia sehemu ambayo inaitwa hiyo Al-Yalamlam au wanaita As-Saadiyya. Naam. Sehemu ya nne kabla ya mwisho ni Dhatu Irqi. Hii ni sehemu ambayo wanahirimia watu wanaotoka Iraq na wale ambao wapo karibu au pembezoni mwa upande huo, kutokana na nchi za tofauti kama Iran wanapita upande huo, au Turkia au nchi nyingine. Kwa hivyo watahirimia Dhatu Irq. Ama sehemu ambayo inaitwa Qarnul Manazil ni watu wa Najdi, watu wa Najdi kama vile Yemen, wanaotoka sehemu na vile vile wanaotoka katika sehemu au upande huo, watu wa Yemen, watu wa Oman wanahirimia hapo, na wale ambao wapo karibu na dola za Khalij za Kiarabu wanaopitia sehemu hizo basi watahirimia. Kwa hivyo ala kuli hal, ndugu zangu Waislamu, hizo ni sehemu tano ambazo kaziweka na kuziainisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo kwa yote ambaye anategemea katoka wapi, lakini ikifika sehemu yake basi atahirimia, na haifai kama tulivyosema, la yajuzu mujawazatuha min ghairi ihram, huwezi ukaipita tu ukaivuka hivi hivi bila wewe ukastopu na ukahirimia kwa ibada ya hija au kwa ibada ya umra. Yataqabbal Allahu alaina jamia as-salihat wal ibadat. Naktafi bihadha al-qadar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.